Sasa tukio la mtihani wa kidato cha sita unaendelea kote katika nchi yetu, kwa maana mitihani ya kidato cha sita na mitihani ya ualimu. Tujue mitihani hiyo inaanza leo tarehe 9 Mei 2022 na inategemewa kumalizika tarehe 27 mwezi huu Mei 2022. Kwa upande wa mkoa wa Arusha kwa ujumla, maandalizi yetu yote yako vizuri kwa ujumla wake. Maandalizi hayo ninazungumzia ni pamoja na kuandaa watahiniwa wa kusimamia mada za mafunzo mbalimbali zilizopo kwenye muhtasari ya masomo, hawa tumeshawaandaa. Kupokea na kusambaza vifaa vya mitihani, kuteua wasimamizi wa kuendesha mitihani, wa kuendesha hizo semina za mitihani, kukagua vituo vya mitihani, lakini pamoja na vituo teule. Tunafahamu kwamba kuna vituo vinaitwa vituo teule, lakini pia kupokea na kusambaza mitihani hiyo katika halmashauri zetu zote ambazo ndio zina vituo vya kufanyia mitihani ndio vipo huko. Lakini pia tumeweka mazingira mazuri ya ulinzi katika maeneo yote. Kwa ujumla, kwa kweli pia tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wametuwezesha kirasilimali kusimamia mitihani hii, rasilimali fedha na rasilimali vifaa kwa ujumla, katika kuhakikisha lengo na madhumuni vinakamilika. Mwongozo wa viwango vya kulipa na ugawaji wa fedha ambazo zimeletwa katika halmashauri tumeshafanya, na maandalizi yote kwa ujumla katika muktadha wa jambo hili ninalozungumza mwishoni, yote yamekwisha kamilika. Idadi ya watahiniwa wote wa shule za kujitegemea ni 4124, ambao watahiniwa wa shule ni 3701 na wale wa kujitegemea ni 423. Kwa ujumla ni 4124 ukijumlisha watu wawili. Watahiniwa wa ualimu ni 456 kutoka katika vituo vinne vya ualimu ambao tunavyo katika mkoa mzima wa Arusha. Idadi ya vituo vya mitihani wa kidato cha sita ni 49 na vituo vingine ambavyo ni ualimu ni 4. Kwa ujumla ni vituo 53. Idadi ya wasimamizi wa mikondo wa mitihani wa kidato cha sita ni 121 na ualimu ni 12. Vile vile waandaaji wa mitihani ya vitendo kwa masomo ya sayansi ni 111. Nikiwa kama mwenyekiti wa mitihani wa mkoa wa Arusha, kwa niaba ya kamati ya mitihani ya mkoa wa Arusha, ndugu zangu, kupitia waandishi wa habari nyinyi mliokuwepo ili kuifahamisha jamii, napenda kuwatahadharisha watahiniwa wote kutojiingiza kwenye vitendo vinavyoweza kutafsiriwa kuwa ni kuhujumu zoezi hili la ufanyaji wa mitihani. Wasithubutu kuingia chumba cha mitihani na vifaa vilivyokatazwa, wala kutumia simu au chombo chochote cha mawasiliano kwa ajili ya kusambaza habari za mitihani, na wajiepushe na matendo yote ambayo yanaweza kuathiri mitihani hii. Wakifanya hivyo, kunaweza kukawa na hasara kubwa, kwanza kwa wenyewe, kwa maana adhabu zinaweza zikawakuta zikiwemo labda za kufutiwa mitihani. Sasa umeshasoma tangu chekechea mpaka leo ufutiwe mtihani wa kidato cha sita, itakuwa ni hasara kubwa kwao na kwa wazazi, lakini pia kwa taifa. Lakini la pili, wakifanya hivyo kwa kiwango kikubwa, mitihani inaweza ikapelekea kutokuwa na vigezo vya kuitwa mitihani na ikalazimika labda kufutwa katika maeneo fulani, ambao ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Na makosa haya huwa hayaanguki kwenye makosa ya jinai ya kawaida, yanaanguka kwenye makosa ya kuhujumu uchumi wa nchi. Kwa hiyo mimi niwaombe watahiniwa wote, lakini na wasimamizi wa mitihani na wasimamizi wasaidizi wa vituo na watu wote wanaojihusisha na mitihani na kamati zote za wilaya na hata hii ya mkoa na zote kwa ujumla, kwamba tujitahidi sana kuchunga mipaka yetu, kwa maana tusifanye mambo ambayo yamekatazwa. Wasimamizi wote waendelee kutanguliza uzalendo na uadilifu mbele kwa mujibu wa viapo vya kutunza siri ambavyo vinapatikana kwenye siri za mitihani. Wawe watulivu kabisa, wasiwe na papara. Yaani wakiepuka papara watasaidia kutoathiri utaratibu mzima uliowekwa na ufanyikaji wa mitihani hii. Wako wenzetu wengine wasimamizi ambao Wanaweza wakawa hawana nia ya kuhujumu hii mitihani kwa maana ya kupokea rushwa au kwa maana ya utashi mwingine, lakini wanaweza wakawa na papara hata kufungua tu bahasha au kuzichanganya, jambo ambalo linaweza likavuruga utaratibu mzima. Lakini kwa mkoa wa Arusha naamini kabisa kwamba haya ninayoyasema yote ninayoyazungumza sasa hivi mbele yenu tumeshayazungumza kwenye semina mbalimbali na tutaendelea kuyazungumza hata tunavyoendelea kama kamati kwenda kufanya usimamizi katika vituo vya mitihani wakati mitihani inafanywa. Askari wale wako kwa ajili ya kulinda ile mitihani, kwa sababu mitihani ni nyaraka muhimu, ni miongoni mwa nyaraka muhimu sana za kitaifa kama zilivyokuwa nyaraka nyingine lindwa. Kwa hiyo watahiniwa wa mitihani wakiwaona askari polisi au askari mwingine yoyote au wasimamizi wa nje kama sisi ambao ni wanakamati, wasione hofu yoyote. Askari hayupo pale kwa ajili ya kumkamata au kumtisha mwanafunzi, yupo katika kazi zake za kawaida, na kwa muktadha huu wa mitihani yupo kwa ajili ya kulinda vile vituo vya mitihani, vya kufanyia mitihani na vile vituo teule kwa muda wote ambao mitihani inafanyika. Kwa hiyo hilo isiwatie hofu wananchi au watahiniwa au mtu mwingine yeyote, ikiwemo pia wasimamizi na wasaidizi wao.